Naomba mniletee huyu mama, ninaona mauti. Leteni huyu mama, ninaona mauti. Una watoto mmoja,
Wanne wamekufa.
Wanne wamekufa. Wanne wamekufa. Kwa nini ndani yako unabeba mauti? Unabeba mauti. Na wewe mwenyewe una muda mchache wa kuishi. Mwili wako ninaona unaishi na mwili wa mtu ambaye hayuko hai. Mwili umekufa.
Nisaidie Baba.
Mwili hauna nguvu.
Ni kweli.
Mateso ni giza lililokuwepo mahali hapa.
Ni kweli kabisa.
Rita Santa Kuria Rimoria. Mwili wako ushafanya operations.
Ndio.
Umeshafanya operations.
Ndio.
Operation ngapi zimefanyika kwenye mwili wako?
Tatu.
Operation tatu. Mauti inatembea. Na hizo operation ikatokea kwenye tundu la sindano. Lakini ninaona ndani ya mwili wake, naona kuna kiungo kinaanza kufa. Kinaanza kufa. Unaweza kupumua vizuri?
Hapana.
Unabanwa. Kuna wakati mapigo ya moyo yanabana alafu anakimbia kwa kasi.
Na eneo hili ndio linalonisumbua.
Mungu anasema nivue vazi hili nawe mzima katika jina la Yesu. Na sauti ya Bwana inaniambia nifanye vile atakavyo Jehova. Anayetenda sio nabii shujaa, bali ni Yesu Kristo kwa majira yake. Haleluya. Unaishi wapi?
Naishi Kigogo Fresh.
Kigogo Fresh.
Ndio.
Unauza vitafunwa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unauza vitafunwa?
Ndio.
Ushawahi kuchimbia dawa eneo lako la vitafunwa?
Hapana.
Hujawahi.
Hapana.
Sasa nakupa siri. Naona unazunguka, lakini kuna mti wa zamani sana haupo kwa sasa hivi. Kuna kitu cha ajabu katika hilo eneo, lakini hilo alifanani na maradhi ulio nayo. Maradhi ulio nayo tofauti, kwa sababu juu ya maradhi ulio nayo ni siri ya mauti iliyo ndani yako. Watoto waliofariki wamekufa vifo vya ajabu, wote ni vifo vya ajabu ajabu tu. Na hivyo vifo vya watoto wako ndivyo vinavyokuangamiza wewe. Na ndani ya tumbo lako mapigo kwenye moyo, kuna problem inaendelea kuataki pressure. Baada ya hapo mwili unakufa ganzi, wanamkuta mtu ameozea ndani, ananuka.
Ndio.
Hii mauti naiondoa majira haya. Ninathibitisha uzima katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu, ninaamuru maradhi yaliyo ndani yako katika jina la Yesu, toka, achia huyu mtu akawe huru katika jina la Yesu. Na kuamuru toka, achia, achia huyu mtu katika jina la Yesu. Hey, wewe nani kwenu mganga?
Be?
Mganga nani kwenu?
Zamani walikuwa kina bibi
Tulia, sema kila roho za familia ziliostopisha maisha yangu, iwe aliyehusika ni mama yangu, ni baba yangu, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, leo hii, leo hii, leo hii, kila vikwazo vilivyotengenezwa kwenye maisha yangu virudi vilivyotoka.
ya familia. Maisha yangu leo hii vilivyotengenezwa katika maisha
Sina agano nalo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Uangalie mwili wako. Angalia mwili wako vizuri ulipokuwa unauma. Angalia mwili wako vizuri. Naposhindwa nikuite hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Nilikuwa tu
Sema ulisema, ulisema naposhindwa nikuite hivi leo Nakuita nisikie, yeah. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze. Mwili wako unausikiaje?
Mwili wangu nasikia vizuri.
Kimbia. Kimbia hapo, kimbia. Nahitaji kuona kama unajua kukimbia. Kimbia, zunguka. Kimbia kule, rudi huko. Huko nyewe watumishi mnajua mnashindwa kuongoza. Akimbie. Nahitaji kuona kama jicho bado linacheza au kupumua ni shida. Amepona hapa hapa. Yaani leo unapona hapa hapa katika jina la Yesu. Kimbia we mama, kimbia. Kimbia. Nyanyua miguu, nyanyua miguu. Ulisema mwili wako unasikiaje?
Niko vizuri.
Upande gani ulikuwa unasema unacheza?
Huu hapa ndo una vichomi na moto unawaka.
Pass. Be free. Kuwa huru. Amen. Nitazame mimi. Unavisikia vichwa
Hapana.
au visikii? Umekuja na nani?
Nimekuja na jirani yangu.
Jirani yako yuko wapi?
Yule ndo alionileta juzi.
Mkimbilieni Mungu. Mauti ni kamba. Wewe ni mzima kuanzia sasa.
Amina.
Manake mauti ni kamba. Mwili wako ni mzima kuanzia leo. Nimebadilisha kila aina ya viungo.
Amina.
Pe Yesu makofi na vigelegele. Nenda kakae.